Mkuki light bunduki, utachagua ufe na upi? Ni siku nyingine tena tumekutana, mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media. Kama ilivyo ada, nipo Mabibo huku nimemfuata bondia mwingine ambaye anaitwa Abuu Malume ambaye ataenda kuzichapa na Abuu Lubanja. Hawa ni majirani na vile vile hii ni dabi hasa. Ni Mabibo vile vile ni mawaji na majina yao yanafanana. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Unamwona Abuu Malume akiendelea na mazoezi, twende tukamsikilize mazoezi ama maandalizi yamefikia wapi kuelekea safari ya bichi. Bado hujasema, usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Watanzania wanakufahamu kama Abuu Malume, angependa kujua majina yako halisi na vile vile maandalizi yamefikia wapi kuelekea safari ya bichi.
Naitwa Abuu Malume aka Unstoppable. Natokea Mabibo B13 for life. Yeah.
Maandalizi yamefikia wapi?
Maandalizi ni mazuri mpaka hapa napofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefanya mazoezi vizuri, niko sawa. Nashukuru makocha wangu wananisimamia vizuri mpaka siku ya fight hapo tarehe 28, na imani mpinzani kazi anayo kwa jinsi ninavyojiandaa.
Tumetoka kwa Abuu Lubanja, jirani zenu, na wamesema safari hii ataenda kujulikana nani mbabe kati yenu.
Sawa. Abu ni mtoto mdogo asumbui. Hii ni serikali kuu afu hii ndo mahakama kuu B13 for life. Yes, alisema ni kiazi, ajiandae kukimenya kiazi. Unajua kiazi kinachimbwa vipi? Atainama, ipo siku atakutana nacho. Tutamkalisha mapema asubuhi.
Wapinzani wenu, majirani zenu, wamesema kuwa safari hii hamsumbui na wanataka waje kuvunja utawala wenu wa B13. Na lipi la kuambia?
Ngoma ya mtoto haikeshi. Sisi ni kaka zao, tutabaki kuwa wakubwa siku zote. Wale ni watoto wadogo, ngoma haikeshi. Asubuhi mapema, sisemi nitampiga raundi ngapi, lakini atakachokutana nacho mamake atamwambia asipigane tena ngumi.
Watanzania wanakutizama hapo, una lipi la kuambia? Waambie jambo kuelekea safari ya bichi.
Naomba mashabiki zangu, mapromota, mashabiki zangu wote kwa pamoja waje ndani ya tarehe 28 safari ya bichi na wahusu, wasikose kuja na surprise nimewaandalia.
Wanakutizama sasa wapinzani wenu na Abuu Lubanja bila shaka anakuona, mwambie jambo kuelekea safari ya bichi.
Siku ya fight mdogo wangu Ali ashibe. Ali ashibe, ajiandae. Maana anakutana na mtu anapiga bagi la chuma. Kama anaweza kupiga bagi la chuma, aje jimu alione bagi la chuma anavyolipiga. Ajiandae mdogo wangu.
Shukrani sana.
Sawa kiongozi.
Kocha wa Tanzania wajue majina yako na vile vile ukiwa kama kocha mkuu ambaye unawafua vijana, kiwango cha Abuu Malume ama mazoezi yamefikia wapi?
Kwanza napenda kujitambulisha jina langu. Mimi ni Abdalla Saleh Ngano au kwa jina maarufu Best Banda. Kiwango cha Abuu Malume au mazoezi anayofanya Abuu Malume, yani kwa kupambana na yule mtoto, yani mimi naona kwamba kama hatukutendewa haki. Hatukutendewa haki kwa sababu yule mtoto ni bado mdogo sana. Kwanza ngumi hajui. Ngumi hajui. Ina maana sisi kama tunakwenda kumuua yule mtoto. Na baba yake na mama yake, yani watajuta kwa nini yule mtoto wao ameamua acheze ngumi. Afadhali angeamua kucheza mchezo mwingine.
Na kipi ambacho unasema kwa kiwango cha Abuu Malume na ni tofauti na kiwango cha Abuu Lubanja ukilinganisha na jinsi anavyofanya mazoezi?
Kwa sababu Abuu Lubanja bado mwanafunzi na Abuu Malume yani kishacheza ngumi muda mrefu na kishapambana na mabondia mbalimbali wakubwa na wenye majina makubwa, tofauti na yule mtoto. Yule mtoto bado mtoto mdogo.
Abuu Lubanja amesema yenu majina ila kazi ni za kwao, na lipi la kumwambia?
Mimi kwa sababu Abuu Lubanja mimi ni mwanangu, ina maana mimi naona kama yani hakunitendea haki kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, ana uwezo wa kupigana na bondia wangu.
Kwa kumalizia, mwambie jambo hapa Abuu Lubanja.
Yani Abuu Lubanja Vishawishi yani walomshawishi yani wamemponza. Yani sisi tutamuua. Yani sisi tutamuua kwa sababu yeye ni jeuri.
Shukran sana. Starboy wa Tanzania anakufahamu kama hivyo, na kiwango cha Abuu Malume unakionaje na mpinzani anafika raundi ya ngapi?
Da, kwa jina naitwa James Kiliani au Starboy. Natokea Mabibo. Boxing ndo jimu yangu ilipo. Kijana kiwango cha mwanangu Abuu Malume kwamba ipo vizuri sana. Kama sisi kaida yetu, kama kaida sisi hatuogopa tukembee. Sisi wazee wa kununa, sisi tumetumwa kazi. Kwa hiyo kama sisi tumetumwa kazi na makocha wetu kuja kufanya kazi. Kwa hiyo Abu Banja yani nahisi kama mganga kamdanganya kwa sababu hata raundi ya afiki. Najua mapema tunampiga tunaondoka.
Umewasikia wapinzani wenu ni majirani zenu wamesema kuwa wanakuja kuvunja utawala B13 na vile vile hamsumbui na kingdom yenu yote inaisha siku hiyo. Na lipi la kuambia?
Da, bwana Abu Banja kwanza kuvunja utawala Mabibo Boxing Club inakuwa ugumu sana. Inakuwa swali haiwezekani. Kwa sababu sisi hapa si ngumi kitambo mwanangu. Afu si hatuongei sana. Si wazee wa kununa kama kaida yetu, meno wangili meno nje tuogopa tukimbie. Si makocha wetu wanataka kazi. Yaani sikio wanakuja na Pepsi zao wanakunywa zinashuka. Wanaangaa tu mtu anavyoshuka mapema. Si wazee wa kununa. Tunapiga makofi tunaondoka.
Malizia hapo kwa kumwambia jambo Abuu Lubanja na watu wake.
Abu Banja mganga kamdanganya. Yaani kapotea, yani katika mziki hawezi kutoka. Anatokaje sasa kwa mwanangu Abu Malume? Mapema tunampiga mtu tunaondoka yetu kulala.
Shukran sana.
Imeisha hiyo.
Mmoja wa mabondia ambao ana train pamoja na Abuu Malume, kiwango cha Abu unakionaje na una lipi la kumwambia mpinzani?
Bwana, kwa majina naitwa Juma Salim Kiango alimaarufu Juma Jagwa. Kuelekea kwenye mechi ambayo ya tarehe 28 mwezi wa 10, Safari ya Bichi. Abuu Lubanja, Abuu Lubanja, Abuu Lubanja, nimekuita mara tatu. Mdogo wangu bado hujasema. Bado hujasema, bado hujasema, hujakomaa. Sasa mtusumu kwenye midomo, tunasema sumu kwenye mikono. Abuu Lubanja, bado hujakomaa. Nakuonea huruma.
Waambie jambo sasa timu B13 wana Mabibo kwa jumla na Watanzania kuelekea pambano la Safari ya Beach.
Maneno ninayozungumza hapo sio maneno yangu. B13 for life wamenituma. Meja Semunyu, haina haja kuleta ambulance siku hiyo, maana mechi yenyewe inafanyika baharini, inafanyika ufukweni. Tukishamaliza mpinzani, tukishampiga tunamuua, maiti yake tunaichukua, tunaitupa baharini, aliwa na papa. Abuu Lubanja.
Ramazani Saidi aka Baba Tifni. Abuu Lubanja, kodi imemponza. Abuu Lubanja, kodi imekuponza. Hiyo hela uliopewa usiimalize, utatumia kwenye mazishi yako. Kodi inakuponza mdogo wangu, umeanza kujitegemea ukiwa mdogo tu. Wewe ungesoma mdogo wangu. Hiyo hela usimalize. Semunyu, hiyo hela tutatumia kwenye mazishi yake. Atakufa mtu.
Shukrani. Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, pembezoni mwangu huyu ni Abuu Malume ambaye anapatikana B13 kwa kocha Best Banda, Banda Respect. Na kwa namna moja ama nyingine umewasikia hayo ambayo amejiandaa nayo dhidi ya mpinzani wao Abuu Lubanja ambaye ni jirani yao, vile vile ni waji na wa Abuu Malume. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Wamesema hivi B13 wamemwomba promoter Meja Semunyu kuwa asiende na ambulance, bali baada ya kumuua Abuu Lubanja maiti yake wataitupa baharini iliwe na papa. Na usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV Instagram tunapatikana kama Official Peak Time.